Hali gani ndugu Mtanzania, mwanaharakati, mwana mpambanaji, mwana maendeleo? Tupo na mwanaharakati mkubwa sana miongoni mwa wanasiasa, miongoni mwa watu ambao wanaijua jinsi gani maendeleo tuyafanye ili yaweze kuwa. Anaitwa Alkasus Almaruf. Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na maisha yanaendelea na harakati zinaendelea.
Ni kweli maisha yanaendelea na harakati zinaendelea.
Mkubwa haswa natamani kujua spidi ambayo tunayo katika serikali yetu unaionaje?
Spidi nzuri, spidi nzuri kwa maana Rais Mama Samia ana balance kwa watu wote. Sawa, anajaribu kuleta maendeleo na pia namtakia heri juhudi zake zifanikiwe ili maendeleo katika nchi yetu yapatikane.
Kuna mambo ya msingi matatu natamani kuyajua, ndio maana leo nimeamua kukutafuta kupiga story na wewe. Lakini la kwanza kabisa ni kuhusiana na waziri mwenye maana husika kuweza kuwakataza madalali kuchukua hela kwa wateja ambao wanawapeleka katika vyumba. Hivi ukiwa kama mkongo kwenye siasa, hii imekaaje?
Kwanza nikiri, mimi pia nishamuona kwenye TV akitoa tamko hilo. Ni jambo jema, jambo zuri, ila kwa mtu ambaye asiyefikiria kwa jicho la tatu, sawa, hawezi akafikiri, hawezi akajua dhamira ya waziri nini. Sawa, ni kweli sisi wapangaji tulikuwa tunapata shida sana, sawa, kufikiria kodi ya mwezi mmoja umpe dalali, sawa, huo ilikuwa uonevu. Na tamko la waziri kwamba mwenye nyumba ndo ampe dalali, hii mojawapo ya kuondoa madalali kazini, sawa. Ila mimi nilichofikiria kwamba dhamira ya waziri ni kupunguza uhalifu, sawa, kupunguza uhalifu kwa njia ipi? Mfumo baadaye nataraji utakuwa hivi, wenye nyumba watawasilisha vyombo vyao serikali ya mtaa, na kila mpangaji endapo watapahama sehemu husika watakuwa na fomu au barua kutoka sehemu husika ya utambulisho kwamba huyu katoka mtaa fulani ameingia mtaa fulani, na ule mwenyekiti pale au mtendaji anakuwa anamfahamu mtu wake ndani eneo fulani. Huko ni kupunguza uhalifu, na hii ni dhamira safi ya serikali hii ya awamu ya sita ya Mama Samia. Sawa, japokuwa sasa hivi watu wengi wanapiga kelele, madalali wanapiga kelele, wanasema oh, sio takosa hela, lakini ni kweli ni mojawapo njia safi ya kupunguza uhalifu. Uhalifu unaondokea asilimia kubwa kutokana tunaishi na watu ambao hatuwafahamu wanafanya kazi gani, wanatoka wapi. Dalali yeye kazi yake ni kuchukua watu pesa, hamjui mtu anatoka wapi, anafanya kazi wapi. Sawa. Kwa hiyo dhamira ya serikali ni kupunguza uhalifu. Njia gani ya kupunguza uhalifu? Ndio waziri akasema ni mwenye nyumba ampe dalali hela, lakini sio mpangaji ampe dalali hela. Hii ni njia mojawapo ya kupunguza hawa madalali hawa. Kwa hiyo mimi naona iko safi, na pia namtakia waziri afya njema na apige kazi. Naunga mkono 100%. Utaratibu uundwe mzuri kupitia serikali ya mtaa kwamba wenye nyumba wote vyombo vyao viwapeleke serikali ya mtaa, na mpangaji katika chumba basi apitie serikali ya mtaa na utambulisho rasmi. Hapo ndo njia moja ya kupunguza uhalifu.
Lakini huoni kama kuna baadhi ya watu watakosa pesa kwa sababu ndo waliamua kujikita kwenye kutafuta pesa kwenye njia hiyo, labda watu kama wakina Mselemo na wengine, kwa sababu ya sheria ambayo labda unadhani itakuwa ni nzuri zaidi ya kuwalinda na kidogo elimu kwao sio haipo kubwa?
Unaposema kwamba baadhi ya watu watakosa pesa, swala la kimaendeleo, swala la kuondoa uhalifu, hilo haliangalii watu fulani watakosa pesa. Serikali inaangalia maslahi mapana, haiangalii maslahi binafsi kwamba kundi fulani itakosa pesa. Hapana, wao pia wataandaliwa mazingira ya kupata pesa baadaye. Sawa, angalia, serikali inaangalia kwamba njia ipi ya kupunguza uhalifu. Serikali imeona hivyo. Sawa, hawa wengine kundi fulani watakosa pesa, hii swala jingine, watapata akili nyingine ya kupata pesa. Kabla hapo hakujua kama atakuwa dalali, lakini baadaye akagundua kwamba sehemu hii ndipo hela, basi baadaye pia na yeye atagundua sehemu ipi ya kupata pesa. Serikali iangalie kwamba kundi fulani itakosa hela, hiyo sio serikali.
Natamani kujua kitu kingine kwa sababu umeweza kunidadavulia vizuri na imani kwa faida ya mtazamaji atakuwa ameelewa zaidi. Lakini kuna swala jingine ambalo watu kama Wamelitilia mkazo na kuweza kuipa malalamishi serikali na kusema serikali inawaonea kwenye upande wa wafanyabiashara wadogo wadogo, nikimaanisha machinga kutolewa barabarani. Liweke sawa kwa kifupi tu ili tuweze kujua faida ya serikali walitarget kitu gani ili kuwaondoa wale na kuwapeleka sehemu ambayo inakuwa ni rafiki kwao.
Kwanza malalamiko yapo kila jambo. Umfanyie heri mtu alalamika, umfanyie ovu mtu alalamika. Kwa hiyo malalamiko sio ya msingi kusikiliza. Japo unatakiwa uangalie, je, jambo hili ambalo zungumzia jambo la linafanya jambo la haki? Kama la haki basi chukua hatua. Sawa. Serikali kuchukua hatua kwa wafanyabiashara waondoke barabarani ni jambo sahihi. Kwanza hivi angalia hivi. Sasa hivi mji umekuwa msafi. Sawa, na maisha yanaendelea. Japokuwa baadhi ya watu walalamika kwamba wanakosa pesa. Mimi mwenyewe pia ni mfanyabiashara mdogo. Sawa, nilikuwa ofisi yangu barabarani, nimeondoa ofisi ya barabarani. Kwa nini? Kwa lengo serikali ijenge mji, ijenge mji. Sawa? Na naamini serikali iko makini itatuwezesha sisi wafanyabiashara wadogo kuwa sehemu maalumu na kujipatia kipato kizuri zaidi kuliko hapo awali. Kwanza hatarishi barabarani, gari inaweza kugonga ukafa, afu baadaye ukalaumu serikali, serikali zembe, serikali zembe, sivyo? Kwa hiyo mimi naunga mkono maamuzi ya serikali yako sahihi kupitia mkoa wa Dar es Salaam yuko safi, sawa, na naamini mambo yatakuwa sawa sawa baadaye.
Vitu vitatu nilisema nitazungumzia siku ya leo. Kitu cha mwisho ambacho nitazungumzia ni kuhusiana na chanjo. Dunia imekumbwa na ugonjwa hatarishi wa COVID-19, COVID ambayo ni ugonjwa wa corona. Gharama zake ni kubwa sana kuzitibu, na serikali yetu imeweza kutupatia chanjo, lakini imekuwa bado elimu ni ndogo. Hebu wafikishie elimu kuhusiana na chanjo. Ipi ni faida ya chanjo katika ugonjwa huu wa corona?
Ni kweli chanjo ni muhimu sana, na tushachanja sana sana huko nyuma sana. Imekuja hii chanjo hii imekuwa makelele mengi kwa sababu chanjo hii imekuwa chanjo ya dharura. Chanjo ya dharura, watu wamekufa, watu wenye akili, madaktari wakabuni wakatafuta dawa ya nini, chanjo ya dharura. Sawa, mimi mwenyewe pia nimechanja. Sawa, kuunga serikali mkono na pia afya yangu pia. Sawa, na nashauri wananchi wenzangu waache kusikia maneno ya wanasiasa. Wanasiasa wengi ni waongo, wanasiasa wengi ni wanafiki. Sawa, wana washawishi wengine kwamba ndio chanjo, ukichanja unakuwa sisi zeta, si unakuwa vipi? Ni uongo mkubwa. Sawa, mfano kuna hizi dawa hizi za kuzuia uzazi wa mpango hizi zinatesa mama zetu. Sawa, lakini hujawahi kumsikia mbunge akipiga kelele bungeni kwamba hizi dawa ni mbaya, zinaua mama zetu, kansa kizazi, lakini wao wamekaa kimya tu. Chanjo hii ndio watu wa bunge hawa wanasiasa wanakuja kuikataa. Tuwe makini wananchi wenzetu, wananchi wenzangu. Inawezekana maslahi binafsi huyu ambaye anapiga kelele kuhusu chanjo, maslahi binafsi. Kwa hiyo sisi nataka tuwe na akili zetu binafsi, kujua, kutambuzi kwamba huyu anazungumza ana maslahi gani katika nchi yetu, katika afya zetu. Sawa, eh? Chanjo iko safi. Mimi mwenyewe nimechanja. Nimechanja na mpaka leo hii napiga kazi. Sawa? Ya maneno si utakuwa zeta, si utakuwa nini, si kweli. Si kweli. Mimi naunga mkono 100% wananchi wenzangu waendelee kujitokeza kupiga chanjo.
Mimi nadhani kwa faida ya mtazamaji wa Ngazi kwa Ngazi utakuwa umeweza kujipatia madini ambayo yanastahili kukupa. Kumbuka tutakuwa tunakupatia hizi habari ambazo zinakuwa zinasumbua watu kuwapa majibu, na nipo na shehe wangu Alkasus atakuwa anakupa habari kila siku pale endapo unahitaji kupata habari ambayo ina ukweli. Baki na sisi tukupe update kila siku, ungana na sisi. Alikuwa anaongea ni Alkasus. Shehe wangu, labda kwa kumalizia, naomba utaje uko kwenye mitandao ya kijamii, labda wakihitaji zaidi darasa upate uwape elimu ni unatumia jina gani huko kwenye mitandao sasa?
Mimi natumia jina Juma Sharifu. Juma Sharifu, nipo kwenye WhatsApp, nipo kwa Instagram na nipo kwenye Facebook.
Namba zako za WhatsApp?
Mimi namba zangu ni 0719 37 55 08.